Media, burudani kwa wote.
Leo mambo vipi? Niite J4G 255 kutoka Higuain. Bana, niko na Mbavu Moya kwenye msafara, nimekutana na shabiki nambari moja wa Wiz Genge, msanii ambaye anafanya vizuri. Bana, kambi ilikuwa kimya sana, lakini baada ya kutoka tu kule alipokuwa anapaita jela, kambi ikachangamka. Bana, nakutana na shabiki wake, nataka kuongea naye kuweza kujua moja mbili tatu vipi. Tunaona huko na ukaribu fulani hivi. Atuambie ndani. Mastori story tu, tunataka tuweze kujua mengi zaidi kupitia Higuain Media. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Tuambie neno moja kwanza kuhusiana na Wiz Genge.
Zingine ni mtu wangu tu wa karibu.
Toka karibu.
Ndiyo,
Ulitaka kumkubali hapa nyumbani.
ndiyo,
Na tuambie, hakuona wengine wasanii hapa nyumbani mpaka umkubali Wiz Genge?
wapo, lakini kila mtu na kipaji chake. Afu ni wako tofauti sana.
Bwana, unaingia kwenye penzi la msanii na unajua wasanii safari yao inakuwa sio ndefu sana kivile. Vipi, utakubaliana na maumivu ambayo yatakayotokea baadaye?
Ukiamua kupendana na msanii unakubali kila kitu.
Kwa hiyo naona unaamua kuingia kuishi maisha ya sanaa. Tofauti na maisha ya sanaa, kitu gani ambacho kilikuvutia kutoka kwa Wiz Genge mpaka ikafika hatua ukaamua kuingia kwenye mkono wake wa kushoto?
Kwa sababu yeye ni mtu wa watu. Anapenda ukaribu sana na watu, afu ni mtu anayejielewa.
Bana, Wiz Genge hapa nyumbani ni mtu ambaye tunakuwa tunamkubali sana, lakini siku hizi mbili tatu tulikuwa hatumuoni kwenye game. Labda ni wewe ndio ulisababisha mpaka akawa afanye kazi baada ya kutoa ile ngoma yake ya Mboka Ole Ole.
Ah, sio mimi.
Sio wewe?
Hapana.
Labda mimi nikafikiri ni wewe, mmezama huko mnajificha huko machimboni. Penzi nzito sana mpaka anakuwa na saa kuachia kazi.
Hapana, sio mimi.
Hebu tuambie kitu kimoja, matarajio yako wewe na Wiz Genge, tutarajie nini zaidi? Kwa sababu kuna wasanii wengi ambao hapa karibuni wamefunga ndoa, tumeona ndoa zao kama Full Bugatti. Wewe na Wiz Genge tutarajie nini kwenu?
Hayo sasa ni maswali ya kumuuliza Wiz Genge.
Wiz Genge.
Ila mimi nachokiamini tutaoana Mungu akibless.
Baada ya Kiblezi hivi karibuni mnaoana.
Ikiwezekana.
Aha. Hivi ukweli Wiz Genge ana mwingine au mwingine unajua ni wewe mwenyewe tu?
Hicho ni kitu cha kawaida hata akiwa na mtu mwingine.
Upo tayari kupambana?
Ya, yeye ni msanii.
Yeye ni msanii.
Afu ni mwanaume. Sio lazima kudeti na mtu mmoja.
Bana, asante. Unasikia huko mastori story bado tunaendelea. Wanakuambia Wiz Genge ni mwanaume lazima hajazi. Bana, wewe chombo ukiangalia hivi shemeji analipa kuanzia juu mpaka chini, mtoto wa hakika, sijui kavamia utakuja kuumizwa kama mkubwa huyu. Mpaka hapo. Hivi tuambie, akaja akatokea mwingine star ambao anamzidi Wiz Genge, tutarajie nini kwako?
Anayefanya nini?
Anayemzidi Wiz Genge.
Anayemzidi nini?
Performance, appearance, yani muonekano.
Yaani anayemzidi kushaini, hela, kuimba.
Yeah.
Ah, mimi sasa sijapenda hivyo.
Unaruka naye.
Hapana, niruke naye sasa kiaje tena?
Nataka tujue hapo.
Hapana, siwezi kuruka naye.
Bana, asante. Hebu tuambie kitu kimoja kuhusiana na swala nzima la kazi hii hapa ya Wiz Genge. Ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Wiz Genge ili aweze kufanya na mziki tena uwe mkubwa kama zamani?
Kitu gani ni mshauri? Apambane.
Pambane.
Yeah.
Pambane sehemu gani? Kwa sababu anapambana mpaka sasa hivi, lakini ukubwa wake kidogo bado unacheza.
Kisema hivyo sasa sikuelewi.
Haunielewi.
Yaani ni kama unanipiga chenga yani.
Akapiga chenga. Yaani inafikia stage ya kazi zake kama zamani haipika hapa na hapa, hapa na hapa, anakuwa anachia moja anatulia kama kiba vile.
Yeah.
Na zamani alikuwa akiachia hii hapa songe inakuja nyingine inakuja inakuja. Lakini baada ya kupata wewe kwa kimya zaidi.
Hayo sasa ni maamuzi yake, labda ana sababu yeye kufanya hivyo.
Tuambie ngoma gani ya Wiz Genge ambayo unaikubali wewe?
Hatuchezi na watoto.
Hata sina watoto.
To.
Bana, anakubali ngoma ya Wiz Genge atucheze na watoto. Unaweza kushuka kidogo na vesi?
Hapana.
Haya bana.
Sio vitu vyangu.
Neno moja basi kwa mashabiki sugu wa Wiz Genge.
Yeah. Kwa mashabiki sugu wa Wiz Genge, wazidi kumfuatilia na anawapenda sana na imani. Na ngoma zipo, kazi zipo nyingi sana.
Ndoa lini?
Hayo sasa sio mambo ya kuweka hadharani.
Habari.
Kama ndoa itakuwepo mtaambiwa. Yeah.
Sawa, haina shida, sisi tunasubiri tuje tusherekee.
Sio mbaya.
Asante.
Na karibuni.
Bana, asante. Masorisori ikiwa Higuain Media, mimi ni J4G, kilichokuwa na mwanzo mzuri na mwisho bana. Asante kwa muda wako, nilikuwa na Mbavu Moya. Bana, sitakuwa Mwongeaji sana, baada ya kusikia alikuwa ajificha. Sisi tuliona ukaribu wao tukafikiri ni mtu na shabiki, lakini kumbe sio, huyu ni shemeji. Masori sori imekuja tuambia kuwa ndoa tumwachie Mungu tu, lakini hivi karibuni kuna jambo letu, si ndio hivyo? Bwana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HiguainMedia, burudani kwa wote.